Waswahili wanasema baada ya dhiki ni faraja na mchumia juani hulia kivulini. Sasa basi, taasisi inayotoa msaada wa kisheria ya Everlasting Legal Aid inakufahamisha ewe Mtanzania unayepitia changamoto ya migogoro ya ardhi, ndoa, mirathi, kesi za jinai na madai, kufika ofisini kwetu kupatiwa msaada mbalimbali wa kisheria. Ofisi inapatikana Kigogo Mbuyuni, karibia na roundabout ya Kigogo jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano tupigie simu namba 0677 044256 au 0757 80 11 44, ama unaweza kupitia mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook na Twitter, ama kutembelea YouTube channel yetu kwa jina la Everlasting Legal Aid TV. Everlasting Legal Aid Foundation ni taasisi iliyosajiliwa na Wizara ya Maendeleo ya Jamii pamoja na Wizara ya Katiba na Sheria, ikiruhusiwa kufanya kazi zake nchi nzima. Njoo tukuhudumie.
Tu kwanza kwa kushukuru kwa mapokezi mazuri sana, tumepokelewa sehemu nzuri na Bunge linafanya kazi kupitia kamati, na ni kati ya kamati ambayo ina wizara nyingi zaidi kuliko kamati yoyote. Kwa hiyo ina majukumu makubwa, ndiyo inayoangalia hatima ya elimu ya nchi hii kupitia Bunge, afya, lakini utamaduni, sanaa na michezo, lakini zaidi wanawake, jinsia na makundi maalum. Kwa hiyo majukumu yetu ni makubwa, na muda mwingi kabla sijawa mbunge nilikuwa nasikia kile sehemu ya kupitisha maazimio, kifungu hiki kinaafikiwa, bunge nasikia ndio. Anayethibitisha kwamba hiyo ndiyo ni nani? Ndo hapa. Kwa maana utendaji wa kamati hii ndio unapelekea bunge zima liamini kwamba kazi inafanyika na kamati hizi. Manake ndio maana nimetaja kwamba wapo wataalamu tofauti tofauti kwenye masuala ya elimu wamo, afya wamo, michezo wamo, maendeleo ya jamii wamo. Kwa tunategemea kwamba kazi nzuri inayofanywa na kamati inapelekea bunge vile vile kufanya kazi nzuri. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumekuja kwa ajili ya kufuatilia TMDA. Tunafahamu kwamba ni taasisi ambayo iko chini ya Wizara ya Afya na zaidi inahusika na masuala mazima ya dawa zinazokuja kutumiwa na wananchi wetu. Kwa utendaji mzuri wa taasisi hii unapelekea wananchi kwanza wapate huduma iliyostahili, lakini huduma ambayo tunahakika kwamba inapelekea afya zao kuwa salama. Kwa hiyo tumekuja kujiridhisha katika hili, na yale ambayo tutayatoa tunahakika kwamba Wizara ya Afya itayafanyia kazi vizuri.
Ujio wenu hapa leo mnashughulikia sekta za afya, sekta ya elimu, maendeleo ya jamii, mambo ya michezo na sanaa. Mimi ningetamani sana kwamba ingekuwa ofisi ya Bunge inaruhusu jambo hilo, kwamba kamati hii ingekuwa na ofisi zake mkoa wa Mwanza, ili msichezee mbali, tuhangaike hapa hapa na mwe watu wakuja kila siku tunaonana. Na fursa zetu nyingi sisi zinahusiana na biashara za kimataifa hapa tulipokaa, na ndio lengo tunataka kuipeleka Mwanza huko mbele. Tunapokwenda kwenye malengo mapana ya kufungua uchumi wa Mwanza kwa ajili ya masuala ya biashara za kimataifa na nini, watu kama hawa TMDA, TBS, sijui nani na all these quality control people wanakuwa ni watu ambao ni watu wa umuhimu sana. Kwa hiyo kwamba nimepata taarifa kwamba mmetoka Arusha mmekuja Mwanza na mnafuatilia utendaji wa TMDA, mimi nikwambie tu kwamba kwa sisi wengine wadau wa huduma zao tunafarajika sana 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 kwamba kamati hii nzito ya Bunge imeamua kuipiga jicho TMDA, sio kwa lengo la kuwabaguua.
Didimiza katika ufanisi wao, lakini kwa lengo la kuwanyanyua wao wana ufanisi mkubwa na bora zaidi. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, wao wakiwa bora zaidi hawa, na sisi tunakuwa bora zaidi. Kwa hiyo mimi ni mdau wa TMDA na msemaji mzuri wa kwao, japo sinufaiki chochote na mapenzi yangu kwao. Gaudens wala hajaniona. Lakini mwenyekiti, unakumbuka mlikuja Tanga nikiwa pale na mlikuwa mnaelekea mpakani, tulizungumza maneno makubwa sana pale Tanga.